Somo la leo ni zuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimeandika mtumaini Mungu katika maisha yako. Mtumaini Mungu katika maisha yako. Yapo mafanikio makubwa sana. Usisahau hiyo. Mwezi wa 9. Mtumaini Mungu katika maisha yako. Yapo mafanikio makubwa sana kwa wale watakao mtumaini, kwa wale watakao muamini, watakaotembea katika hizo njia nitakazozisema hapa. Kuna mambo mengi ambayo tutazungumzia mwezi huu na yapo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini natamani umtumaini Mungu. Usiogope watu. Watu wapo, walikuwepo na bado wataendelea kuwepo, lakini na Mungu yupo. Kwa ndio maana nimesema mtumaini Mungu katika maisha yako, yapo mafanikio makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu wapo watu wengine walitumainia fedha, wapo watu wengine walitumainia utajiri wao, leo hii wameshushwa. Mwingine pengine alikuwa na gari 10 au 5, alikuwa na nyumba 6, leo hii zimebomolewa, hana kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukimtumainia Mungu atakupa maarifa, atakupa hekima, atakupa ufahamu wa kuishi na watu, wa kuwajua watu kwamba wakoje. Mimi hapa nilipofikia, kwa kiwango ambacho nimefika, sijisifii kwamba nimeshafika, bado sijafika, bado nakaza mwendo, lakini nimeelewa mambo mengi kwa sababu nakutana na watu wengi. Miaka karibia 20 nimekutana na watu wa kila aina katika huduma. Mwingine jana nilikuwa nazungumza naye, ni mtumishi yuko pale Makumbusho. Kuna kitu akawa ameshauri, amewapigia simu watu wa media. Kuna wakati utanyang'anywa, kuna wakati utatapeliwa, lakini ukiwa na tumaini kwa Mungu, hata kama ukitapeliwa bado utakuwa na imani naye, kwa sababu hata kama utabaki kama ulivyo, bado utakuwa na imani kwamba utapata vingine. Sikiliza, huwezi kunielewa. Kasome kitabu cha Ayubu. Ayubu ilifika mahali alinyang'anywa kila kitu, watoto walikufa, mifugo ilikufa, na yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ilifika mahali watu wakasema wewe mjinga kabisa, yaani hivi vyote ni vya kwako, lakini bado alimtumaini nani? Utanielewa ninachosema. Kwa ukimtumaini Mungu atakuzidisha. Mwisho wa safari Ayubu alipewa watoto wazuri kuliko. Ngempigia Yesu kama unanielewa. Haleluya. Kwa sikufundishi kitu ambacho hakipo, nimefanya research na ndio maana ninakuletea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa nimeandika yapo mafanikio makubwa sana, yaani sio kidogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Yapo mafanikio makubwa sana. Angalia kitabu cha Zaburi ya 146. Tutatembea kidogo na maandiko, lakini tutaenda kuomba. Nataka umtumaini Mungu. Zaburi 146. Haleluya. Anza mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Ndiyo.
Haleluya, e nafsi yangu. Umsifu Bwana.
Ndiyo.
Nitamsifu Bwana muda ninaoishi. Nitamwimbia Mungu wangu ningali hai.
Ndiyo.
Msiwatumainie wakuu. Wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake.
Umesikia? Anasema haleluya, e nafsi yangu umsifu nani? Bwana. Anasema nitamsifu Bwana muda ninaoishi, maanake hapa duniani nitamwimbia Mungu wangu ningali ni hai. Sio kwamba ukifa, ungali ukiwa ni si wote tuko hai. Hebu tupunge mikono namna hiyo, wote si tuko hai? Mwambie mchungaji anasema mtumaini Mungu. Acha kutumainia vitu vingine, acha kutumainia wakuu, acha kutumainia waganga, acha kutumainia uchawi, acha kutumainia umaarufu uliokuwa nao, baadaye utaisha. Walikuwepo akina Farao, walitumainia umaarufu waliokuwa nao, waliofunga wana wa Israeli na kuwatumikisha, wakizani wao wamefika, kumbe bado yupo Mungu anaye sirini, yupo Mungu aliye na mkono ulio hodari. Mwezi wa 9 mtumaini Mungu, mwimbie Mungu ngaruli hai. Kama amekupa karama, amekupa wito, utumikie kwa gharama zote. Watu wengine wanatamani mpaka wafe. Tumaini ungali ukiwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna jambo limempata gumu, hawezi kumwomba Mungu, anaenda kwa mtu. Hebu nipe ushauri eti. Kuna 1 2 3, hata kushauri nini? Hata kupoteza tu huyo mtu. Anakuambia bora uondoke, na wewe unaondoka, kumbe baraka zako zilikuwepo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usitumikie watu, tumikia Mungu aliye hai. Watu wengi wamepoteza vitu vyao kwa sababu ya kutumikia watu baada ya kumtumikia Mungu. Kwa mfano, ngoja nikwambie, Mungu amenisemesha vitu vingi mwezi huu tulio nao, mwezi wa 9. Mfano, uko hapa, wewe unamtumaini nani? Una uhakika? Una uhakika huko ndani? Mungu anakuona, una uhakika? Ungekuwa unamtumaini Mungu, vitu vingi ungeshinda. Mbona unalia? Mbona kikitokea kitu unaanza kupiga panda huko? Wengine wameenda mpaka kushtakiana huko. Kama unamtumikia Mungu. Halo? Unanielewa ninachosema? Huwezi ukanielewa kwa hali ya kawaida. Wengi wameenda kushtakiana mpaka kwa mabalozi. Halo? Somo geni. Nasema hivi, wanaomtumikia Mungu, wanamtumaini Mungu, hawataogopa. Linapotokea jaribu, linapotokea tatizo, wako tayari kuingia magotini. Hawajanielewa watu. Nasema wako tayari kuingia nini? Hawana muda wa kwenda kutafuta ushauri kwa rafiki, kwa boyfriend wake, si girlfriend wake, si kwa rafiki wa zamani, si kaka yake, si dada yake. Jamaa mmoja aliimba wimbo akasema, nilipeleka habari yangu kwa shangazi, nikajua shangazi atanisaidia. Shangazi akaita mjomba. Nikapeleka kwa baba yangu, baba yangu akaita ukoo wote, akamwita babake, akamwita kaka yake na dada zake, wakaanza kunisema, nikakuta habari yangu imeenea. Sikia habari yako, peleka kwa Mungu aliye hai. Mungu anaweza kuficha siri yako. Mwanadamu hana siri. Labda nikwambie hivyo. Wewe unaweza ukamwambia kwa upendo, mwenzio atalileta kama lilivyo. Fulani amesema 1 2 3. Ndio maana nimesema mtumaini Bwana, yapo mafanikio. Mambo ya watu leo mengi yamefeli. Kwa nini? Kwa sababu mambo yake anataka yatoe wapi? Hawajanielewa wengine. Asante mwanangu wewe ulielewa. Anataka yatoe wapi? Mambo ya ndani anataka katoe nje. Ndio maana mafanikio mengi yamekuwa hafifu kwenye ndoa za watu. Kwa nini? Wamebeba mambo ya ndani kuyatoa wapi? Nje. Wakati yeye anamtumikia Mungu. Biblia inasema Mungu aketie mahali pa nini? Pasi. Mungu anatamani atunze ushuhuda wako. Anatamani atunze umama wako, binti wako, ndoa yako, hata kama ni ngumu. Maana yake wa kumweza nani? Ni Mungu. Na ndio maana kamsome Musa, alipoona mambo yamekuwa magumu, alipiga magoti kwa nani? Kwa Mungu. Mungu hapo anafanyaje hao watu? Mungu anampa njia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzio usiwatumikie wakuu. Wengine wameamini waganga, wameamini watu fulani kuliko kumwamini nani? Mungu. Na taraja lao limevunjika kwa sababu kila anachoenda kukipeleka anakuta kiko tofauti. Akirudi tena kwa anakuta huko kumenoga. Mwambie nyumbani kumenoga. Wengine hawaambiani. Mwambie mwenzio nyumbani kumenoga. Hakuna mbambamba. Hakuna shida. Hakuna makanjanja. Tunaeleza ukweli. Wengi wamepigwa huko na makanjanja. Wengine wamechukuliwa mpaka mamilioni, wamechukuliwa mpaka hela. Ukitaka nenda, ila utakuja kupiga magoti hapa kwamba hakika mtumishi ulisema. Wanaomtumaini Mungu wana uhakika hata kwa kile wanachokitoa, iwe ni sadaka, iwe ni mwili wao, iwe ni maisha yao. Nafsi yako inatakiwa mtumaini Mungu kwa jina la Yesu. Zaburi 103 anasema, nafsi yangu muhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lako takatifu. Na Biblia inasema kusamehe maovu yako yote na kukuponya magonjwa yako yote. Mungu anataka umtumaini ili akuondolee magonjwa. Haleluya. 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 Sikia, babu zetu wengine walitumikia miungu, sisi tunatakiwa kumtumikia Mungu aliye hai. Tofautisha kati ya miungu na Mungu. Na ukisoma kwenye Biblia inasema Mungu yuko juu ya miungu yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwa mimi najifunza kwa waliokosea, sitaki na mimi kukosea. Natamani kutembea katika hiyo. Sijui wewe unajifunza kwa nani? Bwana Yesu asifiwe.
Unapojifunza kwa wale halafu unamtumikia Mungu, Mungu atakupa maarifa. Huyu alidondoka hapa, wewe pita hii. Huyu alikwamia hapa, wewe kwepa. Ipo mishale mingi tunakutana naye, mingine ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Unaikwepa kwa namna lakini kama hauna Mungu inakupata. Unashangaa mtu anasema na utumishi mimi bye bye. Si mmeona kwani hamjashuhudia? Kama ni wito mtumishi, mimi sikuitiwa hii mimi. Watu wameterekeza mpaka makanisa, wameterekeza mpaka huduma, wameterekeza mpaka ndoa, wameterekeza mpaka watoto, wameterekeza mpaka kazi, wameandika mpaka barua. Kumbe pale wewe ilitakiwa ukomae, kwa sababu unamtumaini Mungu kwamba hapa ang'oki mtu mpaka nione mkono wa Bwana. Haleluya, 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 haleluya.